Asante. Awali ya yote, naomba kutumia fursa hii kipekee kabisa kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya na uzima na hatimaye kuweza kufanya kikao hiki, kikao kazi muhimu kabisa kabisa kwa ajili ya ustawi wa maendeleo ya nchi yetu, lakini pia na watu wake. Lakini pili, naomba nitumie fursa hii kipekee kabisa kuwashukuru ninyi nyote viongozi wa majukwaa haya, lakini na makundi mengine ya wadau na wawakilishi wa taasisi zingine pamoja na viongozi wote mlioko hapa kwa kukubali kuitikia wito huu kuja kujumuika pamoja nasi kujadili mambo muhimu kwa ajili ya mustakabali wa kundi hili kubwa, kundi lenye nguvu duniani, si ndio? Na lenye nguvu kwa asili, si ndio? Si ndio ukweli huo? Wanasema kila mwanadamu ukimuona duniani ameletwa na mwanamke, si ndio? Si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kukubali kuitika wito. Tunajua mnayo majukumu mengine mengi makubwa, lakini kwa unyeti wa jambo hili mkaamua kusitisha hayo na kujumuika pamoja nasi. Tunawashukuru sana. Lakini pia shukrani za kipekee naomba nizifikishe kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kukubali kutenga muda na kukutana na kundi hili muhimu, na hii imekuwa ni kiu yako ya muda mrefu, lakini tu changamoto imekuwa ni wingi wa shughuli ambazo tunazo kwenye ofisi yetu, lakini pia kwenye mkoa wetu. Ninyi ni mashahidi na mnafahamu kwamba viongozi wetu wote wakuu wa kitaifa hapa ndo senta yao. Kwa hiyo wakiwa hapa manake tunakuwa hatuna ratiba. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba ratiba hii imepangwa kwa muda mrefu, lakini pia imekuwa ikipangwa kwa uratibu wa kwake mwenyewe Mheshimiwa Rais, lakini mwisho wa siku imekuwa haitekelezeki. Lakini leo hii pia sio kama majukumu hakuna, majukumu yako mengi kama unavyoona mimi natoka mara nyingi, maana mimi ndo mtendaji mkuu na yeye ndo msimamizi wangu. Yeye ananisimamia, mimi ndo mtendaji. Kwa hiyo mkiona natoka nje maana yake ni kwa ajili ya kwamba majukumu yamekuwa yako mengi sana. Lakini pamoja na hivyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameamua kutenga muda kwenye siku ya leo kwa ajili ya kukutana na nyie. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya kundi hili muhimu, naomba nifikishe shukrani zao kwa za dhati kabisa kwako kwa kukubali na kuamua kutenga muda huu siku ya leo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia tutakuwa wachoyo fadhila kama hatutafikisha salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maono yake makubwa juu ya kundi hili kubwa na kundi hili muhimu. Nadhani nyie ni mashahidi. Nyie mnazo ndoto zenu kupitia haya majukwaa ambazo mnataka kuzifikia. Lakini Mheshimiwa Rais yeye anayo maono ya ndoto zenu, si ndio? Nyie mnazo ndoto zenu kama majukwaa, lakini Mheshimiwa Rais anayo maono dhidi ya ndoto ambazo nyie mnaziota. Na ameshatoka hadharani na amesimama amesema kwamba hata siku moja hatowaangusha na anaomba mumwamini. Na hiki tunachokifanya hapa ni kati ya utekelezaji wa maagizo yake ya mara kwa mara na ambayo amekuwa akisisitiza mara zote. Kwa hiyo tusipolisema hili pia tutakuwa hatujamtendea haki, kwa sababu yeye ndio champion wa hili. Na mimi niwahakikishie tu kwamba tangia uanzishwaji wa majukwaa haya mwaka 2017 mpaka leo, serikali imekuwa ikifanya mambo makubwa sana hasa kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam. Kama serikali ya mkoa wa Dar es Salaam tangia 2017 mpaka 2021 hivi sasa tunapozungumza, tayari imekwisha toa na kupeleka jumla ya shilingi bilioni 45 kupitia kwenye makusanyo yake ya mamlaka ya serikali za mitaa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Bilioni 45, ambapo ukigawa zile asilimia 4 4 2, maana yake bilioni 18 zimekwenda kwenye kundi moja tu la wanawake.